Kutoka Small Planet tuko na brother from another mother Soggy Doggy. Kwanza brother, nashukuru sana kwa siku ya leo kukutana na wewe bwana, ni siku nzuri sana bwana. Sawa, tunaona mziki wetu umekuwa Soggy Doggy, ukiwa kama legend kwenye upande wa mziki na umeukuza mziki huu wa Bongo Flava. Kuna maneno machache tunataka kuyasikia kutoka kwako kuhusiana na mziki huu wa Bongo Flava kwa sababu umeolewa kwa miaka mingi sana.
No, yani cha kusema ni kwamba vijana waendelee kufanya wanachoamini, kwa sababu sisi pia tuliamini. Mwisho wa siku ni kwamba muziki ulipo sasa hivi ni biashara, ni maisha ya watu. Watu wanaishi vizuri kuliko wanaoajiriwa na kulipwa pesa nyingi. So waendelee kukumbatia muziki, waupende, wasipate pia stress za kwamba da bwana mimi namuona anapanda sana ndege, mimi sipandi. Kila kitu kina muda wake. Tuendelee hivi hivi, yani tuko vizuri.
Sawa. Kuna kitu ambacho nimekiona Diamond alikiposti na kukizungumza kuomba upande wa serikali, kwa sababu tunaona mama timu zetu zikishinda wanapewa milioni 10 kila goli. Diamond aka comment na kuzungumza kabisa yeye mwenyewe kwenye upande wake wa Instagram na kuiomba Wizara ya Sanaa kwamba yeye ameiwakilisha Afrika Mashariki kwa ujumla kwenda kuchukua tuzo ya msanii bora kutoka Afrika, na akajaribu kuuliza kwamba sisi ambao tunauwakilisha mziki na kuleta heshima nyumbani, je, hizi milioni 10 zinakuwaje? Ukiwa kama mdau wa mziki na mtangazaji wa mziki, una comment gani juu ya hili?
Cha kwanza naomba nimwambie Diamond kwamba hao ambao wanapata hizo milioni 10 kutoka kwa mama wapo kwenye vyama. Yaani hii sio tu TFF na nini nini, lakini wapo kwenye vyama. So nimwombe Diamond, management yake na wasanii wote wa WCB wajiunge na chama cha muziki wa kizazi kipya ambacho ni TUMA, ambacho mimi ni katibu mkuu wake. Hiyo ni moja. Lakini pia alichokizungumza kina make sense, kwa sababu muziki unaitangaza sana hii nchi. Yaani muziki na mpira wa miguu ndio kila kitu kwenye nchi. Tumefanya hivyo miaka mingi tangu enzi za kina Mbaraka Mwinshehe, sio leo hii. So kama ambavyo Diamond anachukua tuzo za Trace, basi mama hata sio milioni 10, hiyo hata milioni 1, yule msanii ajisikie vizuri, kwa sababu tuzo zetu tu zilizopita wasanii walilia kwamba walipewa tuzo hawakupewa hata chochote kitu. So tuanzie hapo kwenye tuzo zetu pia kuwe kuna hela. Yule msanii akipata tuzo ajue na kesho anaweza kalipa kodi yake ya nyumba. Msiwaone wasanii hivi, mimi ni mmoja wao. Tunaishi maisha fulani ambayo ni ya kawaida mno, lakini kwa sababu watu wanataka tuishi kikubwa, tunaonyesha ukubwa. Lakini milioni 1 au 2 au 3 au 4 au 5 mpaka 10 inaweza ikamsababisha yule msanii baada ya pale akatoa ngoma nyingine kali, akafanya video nyingine kali, akapata tuzo nyingine tena, sio Trace, ikawa BET, ikawa Grammy, tukasonga.
Hapo hapo kwenye upande wa serikali kusapoti, tunaona Nigeria wametuzidi sana, serikali yao ina support 80% kwa wasanii. Ukiachana na Nigeria, hata Kenya hapo tumeona serikali pia ina support sana wasanii, lakini hii imekuwa ngumu sana kwenye upande wa serikali yetu kuingiza mkono direct, japo tunaambiwa kuna mikopo ambayo wasanii mnapewa kwa ajili ya kujiinua kwenye kazi zenu. Ukiwa kama kiongozi wa TUMA, chama cha wasanii Tanzania, una kauli gani ya kuizungumzia hii au una ombi gani la kuiomba serikali iweze kuangalia hii kwenye ukubwa zaidi?
Serikali ni mimi na wewe ni hoji, ndio tunaanza. Yani mimi nawe ndio Mama Samia wa hii nchi. Mama Samia yeye yuko tu pale, lakini mimi nawe ndio serikali, kwa sababu ndio tuliowaweka hao. Sawa. So kwanza sisi wa Tanzania tupende vitu vyetu. Wa Nigeria wanapenda vitu vyao. Mimi nimekuwa nchi kadhaa. Kwenye zile nchi unaenda klabu, anatokea mtu na flash yake anampelekea DJ, ni Mnigeria, anasema oya, ili mimi niagize chupa ya eni, pigeni hata nyimbo 5 hapa ndio niagize. Lakini ni Watanzania wangapi ambao wanafanya hiyo? Haku. So tupende kwanza vitu vyetu, tuvikubali, tuache hizi roho za kwa nini kwa nini. Yaani tukishatoka huko hata serikali yenyewe itakuwa ni rahisi, kwa sababu tayari sisi tumeshaonyesha tunataka kitu chetu. Lakini sisi kama wananchi bado tunaonekana leo hii ya mapiano na ya South tunaifurahia.
CD za mapiano, kwa sababu kuna wadogo zangu, ndugu zangu wanapata hela zao kupitia mapiano, wafanye. Lakini pia vyombo vya habari, mimi nipo kwenye media, lakini vyombo vya habari vijaribu kula maharage na wali kila siku inachosha. Tujaribu kupiga piga wasanii wote, isiwe mimi kila nikiamka ni Diamond, Alikiba, Harmonize, Mario, Sine, yani majina yakitajwa ni yale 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 yale. Game ya Uganda ilikufa kwa ajili hiyo. Sisi time yetu ilishapita. Tujaribu tupate watu wengi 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 zaidi, sio kila siku hao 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 hao, inachosha jamani. Asanteni.
Nashukuru sana.